Samahani mke wangu, nilijisahau tu ndani mara moja.
Ulijisahau unajisahau.
Samahani, mambo mengi yani.
Naomba ufue nguo haraka sana.
Sawa mke wangu, nazifua nazifua mke wangu, nazifua.
Naomba ufue. Sivyo hautakula wala utalala hapa ndani.
Sawa, nazifua mke wangu, nazifua.
Naomba chaku, yaani kwa haraka.
Release all the
Eh, vipi? Nishafika hapa maeneo haya, nipo maeneo ya Usangi hapa. Eh.
Ah, babu ndo hapa, ndo hapa bwana, ndo hapa.
Ah.
Eh. Ndo hapa bwana babu dogo.
Eh, vipi? Kama kawaida. Maisha vipi?
Fresh, karibu.
Harakati siku nyingi.
Fresh.
Ah, safi kabisa.
Naona mmekuwa kinoma.
Ndo hapa, ndo hapa nyumbani.
Au sio?
Eh, ndo hapa.
Eh, kweli.
Mazingira vipi unaonaje? Nyumbani. Eh.
Eh, kweli ndo hapa.
Ndo hapa babu dogo.
Hapa karibu.
Kitambo uji. Nikupokee, nikupokee. Babu dogo. Leo, leo.
So poa.
Hapa ndo kwetu bwana.
Karibu bwana.
Mazingira wewe.
Asante. Yaani hapa pote hapa.
Hapa pote hapa.
Abdalla. Pote mpaka pote wale kwenye
Mazingira yote hapa.
Sikia baba, hizi nguo ndani umemwachia nani? Hivi mzee umejielewa kweli wewe? Mwanangu kutafutia kula. Unalala bure hapa ndani. Wewe ni baba aina gani wewe? Sijui hata alikuokota wapi mama, namsikitikia kwa kweli.
Samahani. Nisamehe basi mwanangu, nisamehe.
Na nikitoka ndani hizi nguo. Ziwe umefua umeanika na zitakate wewe mzee.
Sawa mwanangu, sawa sawa.
Babu dogo, babu dogo.
God have mercy upon us.
Yaani blaza zangu mimi anafundishwa kama vile na nyinyi mnalizika. Mupo.
Hatuweziki babu dogo, si hapa kama mimi sipo hapa nikitoka asubuhi narudi jioni. Sasa mimi narudi wapi babu dogo?
Bei kubwa hapa.
Mama yupo ndani.
Vipi?
Mdogo wangu.
So,
Kwanza karibu karibu mdogo wangu, karibu.
Yaani unafua nguo za kike. Hapa yaani hata hamna hata nguo yako hata moja. Hamna hata nguo yako hapa. Nasema kuna nguo ya kiume hapa. Angalia. Hizi zote nguo za kike.
Mdogo wangu acha bwana, mdogo wangu acha bwana. Wewe nini?
Eh?
Unajua bwana hujui kitu kimoja bwana. Mwanangu basi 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 mwanangu mdogo wangu.
Yaani brother unafikia huku.
Mdogo wangu kwani unajua nini mwanangu mdogo wangu mapenzi.
Mbona unadhalilisha familia yetu?
Mapenzi mdogo wangu.
Mapenzi gani yako wewe? Mapenzi gani ya kudhalilisha familia? Familia yako unadhalilisha, unafua nguo za kike.
Basi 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 mdogo wangu basi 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 basi.
God have mercy upon us.
Wakati kuna watoto kibao, kuna mtoto wa kike, kuna watoto wa kiume, wewe unafua wewe.
Sawa mdogo wangu.
Mbona kwa hivyo brother? Wote wapo watoto kibao hapa. Watoto wa kiume, kuna mtoto wa kike, kuna mtoto wa kiume hapa. Kwa nini wasifue hizo nguo? Unafua wewe na madevu yako, kula, uwalishe, usijui nini, nyumba hiyo anakaa bure, analala bure.
Sawa.
Naona atekea tu ana madevu kibao kwenye uso zao kibao.
Sawa mdogo wangu, sawa mdogo wangu.
Eh?
Nisipofua nguo leo sipati kifinyo.
Yaani kipinyo ndio kinakufanyisha eneo kabisa unadhalilika kwa sababu ya kipinyo.
Sasa hiyo mdogo wangu
Yaani unadhalilika kwa sababu ya mapenzi. Wakati watoto wako hapo wanaweza kuambia wakafua hizi nguo. Eh?
mdogo wangu sasa sikiliza haya mambo ya
Wapo wadogo hawa madogo janja wapo tu wamekaa kaa kizembezembe.
basi.
Nyinyi mko wapi?
Basi mdogo wangu.
Kakangu mimi anafua.
Basi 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 mdogo wangu sikiza basi, sikiza basi.
Eh? Wewe mtu mzima kabisa, wewe mkubwa mzima.
Mdogo wangu sikiliza, mdogo wangu basi sikiliza mdogo wangu.
Wewe mko wapi? Eh?
Release all the
Mdogo wangu.
Yaani mapenzi ndio yanakufanya wewe.
Mdogo wangu acha mwanangu, na kama siku mbili mwanangu sijakata kiu mwanangu mdogo wangu.
Yaani mapenzi yanakupelekesha hivi. Mapenzi wamefanya mitume na mitume, lakini bado hamna kitu. Au sio?
Sawa sawa mdogo wangu sawa. Ila kwa sasa hivi mwenzako ndani ya hii nyumba sina kauli.
Umeona kauli?
Ndiyo mdogo wangu
Ah, mwenye kauli yuko wapi? Ah, twendeni huko. Twendeni. Haiwezekani kakangu unadhalilika kiivo. Kwa nini unaogopa? Ah, twendeni.
Haya mwenzetu
Ah, kuna mgeni anakuja.
mgeni?
Eh.
Mgeni gani tena?
Utamuona anakuja hapa sasa hivi.
Release all the
Safi.
नैना जो सांझ ख्वाब देखते थे, नैना बिछड़ के आज रो दिए हैं यूं।
Mzima huko. Naona unasuka. Naona umejiachia unasuka mwenyewe. Sasa blaza wangu kule anachokifanya kule vipi afu umekaa tu hivyo. Yaani blaza wangu nimemkuta anafua.
God have mercy upon us.
Nguo nimemkuta anatoa nguo. Watoto hapa amekaa tu hivi hivi wa kiume. Wa kike anakuja yeye anakusuka kati zile nguo itakia fue yeye.
Sasa kunisaidia ni kitu cha kawaida shemeji. Si ananipa msaada shemeji.
Sasa yaani cha kawaida bonge kwa cha kawaida ingekuwa watoto wa kiume, lakini mtoto wa kike yupo, afu anakushikashika nywele tu hapo.
Hawa watoto wa kiume si walikuwa hawapo shemeji.
Huyo wa kike
Huyo wa kike naye alikuwa hayupo shemeji.
kwani kwa nini kama hayupo, kwa nini umemwacha anafua mwenyewe kule? Kwa nini alipofika usiende kumwambia zile nguo azifue?
Mbona ni kazi zake kila siku shemeji?
Kwa maana kazi zake, kwa maana kula tu, kulala na kushikwa shikwa kama hivyo basi.
God have mercy upon us.
Kazi zake huyo shemeji.
Ndio kazi zake.
Kazi atafuta hela.
Kwa maana unaona unazungumza kabisa yani kwamba
Ndio kila siku yeye ni wa nyumbani, inabidi amsaidie sana mama kufua, mama akatafuta.
wewe nyumba kajenga nani? Kama wewe mtu wa kukaa nyumbani. Mpaka amejenga mjengo kama huu.
Sasa kwa nini asiende kazini?
Maana hela zinapatikana, anapata hela ya kodi. Eh?
Sasa mwanaume gani anakaa kuanzia asubuhi mpaka jioni hataki kufanya kazi yote? Mwache afue. Alafu kuna vyombo kule pale watakiwa avioshe.
Yaani kakaangu akuosha vyombo. Yaani mmekula, mmetulia, atakuwa kufua aje kuosha vyombo.
Equation. Vivian tuliza kijundu sina pesa. Oh, Viviano.
Naye vipi, wewe kama mimi namsukama hapa?
Salama.
Ah, nyanyuka na kitu bwana.
Na nyumbani salama kabisa.
Mimi sipendagi ndio maana
Mpe kiti bwana wewe bwana.
Waambie wanao wasije tena hapa.
Karibu mdogo wangu. Hapa ndo nyumbani kwetu. Na siku kwanza mdogo wangu.
Amani kabisa.
Karibu mdogo wangu. Mimi namshukuru Mungu aise.
Ndio. Hiki nilichokiona ndio mnapoishi hapa nyumbani, Au kuna kingine? Yaani leo tu umeamua kunifanyia surprise kwa sababu mimi nakuja.
Au kuna kingine? Yani leo tu umeamua
Surprise kwa sababu mimi nakuja. Au ndio mnavyoishi hapa? Yaani kazi yako ni kufua tu basi.
Ndio hivyo. Haendi kazini huyo.
We. Kaa tu.
Na nyie nini?
Kaa kimya hapo basi. Subiri waongee kwanza.
Wakubwa wakiongea wewe kae
Sitaki kelele. Naombeni, sitaki kelele.
Ah, hamna hivyo sasa.
Na nyie nini mnashinda hapa? Mnamwona baba anashinda tu hapa amekaa. Mama afanyaje?
Hebu kausha kwa we.
Nyamaza, uje kwa kupiga sasa hivi.
Kama vipi naomba muondoke.
Hivi mama unamwona wala anachokijibu?
Basi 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 jamani basi.
Baba naomba zidi upole bwana na wewe. La.
Kwa nini
Na wewe usimame kama baba bwana.
Lazima awe mpole atakuwa.
We.
Wanasemaga hivi, wahenga walishasemaga hivi. Mwenda pole hajikwai. Na anayetaka cha uvunguni sharti afanyeje? Ainame. Sasa ila inaniuma sana, ila acha niwe hivyo tu.
Yaani kwa wewe umelizia kabisa maisha.
Acha tu mdogo wangu, ila inaniuma. Inaniuma.
Kwa maana ila kama inakuuma, kwa nini wewe unakubaliana nayo? Wakati watoto wa kike yupo. Ah, kama mama ameshindwa huyu.
Hebu mpelekee hivi vyombo, mpelekee vyombo kule aka.
Yule yupo.
Ndio ataosha, hajui hata kutafuta hela kwanza, ananiboa kama nini.
Huyu yupo.
Ujue nakwambia nyamaza ujue.
Na wewe nini si uondoke bwana.
Sasa nyinyi simtulie. Ah, mimi naongea faida na mnaongea kimya.
Kwani nyie mnanishambulia mimi tu? Huyo baba yenu hamuoni amekaa kaa tu hapa, kazi yenu kunishambulia.
Hebu nyamaza.
Yaani kweli mtoto heshima hana kabisa.
Mdogo wangu, haya ndo maisha tunayoishi mdogo wangu.
Yaani mimi nilijua nakuja mjini, nakuja kuenjoy maisha, nakuja kurelax, lakini kitu nilichokikuta, yaani hata kuishi hapa mimi siwezi nikaishi. Kwa sababu utakuwa unaumia. Mwisho wa siku utapelekwa jela. Utapiga mtu. Mwisho wa siku utaonekana mimi mbaya. Utaenda kulala jela.
Basi mdogo wangu hapo sasa.
Akupiga huyo umetafuta hela.
Mimi hapa sio pa kuishi.
Mdogo wangu.
Hapa nifai kabisa.
Yeye ndo anafanya kazi kigeni mwili.
Mimi sasa nika navumilia yaani kazi ya mtoto wa kike na unasema kazi za kawaida.
Nyumbani hapa.
Wewe subiri watu wakubwa waongee bwana. Unaona unaongea ongea nini wewe?
Alafu
Na nyie
Mbona wewe?
na wewe naomba utoke nje basi.
tulie basi makelele.
Sasa nenda mbona huyu hapa asikii
Nenda nje.
Yaani
anaongea ongea tu wewe.
Hapa aondoke mtu.
baba kuna kitu umekikosea.
Muda tuko hapa hapa, aondoke mtu.
Ndio ndo mkae kimya sasa
Yaani kaka kuna kitu
Na wewe
ya mtu.
Hapo wewe
umekikosea.
ukae kimya.
Yaani kuna kitu
ndio usikiaje, wewe ndio usikie.
Wewe ukae kimya.
umekikosea.
Mama unamsikia mwana unaona mwana.
Hizi tulieni. Hizi kazi baba yenu lazima azifanye, afue, aoshe vyombo, adeki, kila kazi lazima afanye.
Unaona mwanao? Ila dada yetu Unamfundisha vibaya huyu, anaongeongea sana huyu.
Ah, mwacheni, mwacheni mwanangu, mwacheni mwanangu.
Huyu unaweza unamdekeza. Huyu unamdekeza.
Mwacheni mwanangu nimesema.
Basi na nyinyi keleleni. Ah, nyinyi kelele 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 za nini?
Sasa umesikia brother?
Uli unakaa ataka kufa.
Umesikia brother? Hapa na kuna kuendea hapo mimi sije nikaanzisha vagi isiyowezekana.
Wewe. Na
Hapa nitafanya vurugu.
Shemeji kama umekuja kwa ugomvi tunaomba uondoke.
Mimi brother ninachoshukuru nimekukuta salama, nashukuru.
Ndio. Sawa.
Tena nashukuru sana nimekukuta salama.
Sana ndio.
Lakini mimi nitakufanya hapa, mimi hapa narudi leo leo. Kikubwa nishakuona na nimeshaona familia. Mimi natosha. Mimi kuvumilia hivi sasa nikavumilia hata siku moja. Na mwenyewe brother ananijua vurugu zangu.
Sawa, mimi nakujua.
Kwa sababu nishakaa jela zote unazojua wewe, Keko Segerea wapi? Mimi kote nishakaa. Naona nijua vizuri. Mimi chizi kichizi yani.
Kama
Sawa,
Yaani nijui vizuri.
unamwonea huruma tumsaidie huyo ndugu yako.
sawa, sawa, mdogo wangu, sawa basi nani
Umeelewa? Mimi sasa nikakaa nikavumilia nani unaoendelea endelea hapa.
Kama unamwonea huruma usimsaidie huyo ndugu yako.
mdogo wangu sasa. Mdogo wangu sasa ulale hata kwa leo tu.
Umeelewa? Wewe ukadhalilika kwa sababu ya kitu gani unadhalilika?
Kwani si kazi hizi shemeji?
Wewe unafua nguo wewe. Mwisho siku anasema eti uje kuosha vyombo. Mimi naumia.
Na basi.
Sasa sikia brother, kama unatuhitaji sisi, kuja kutuona.
Kwani si kazi shemeji hizi jamani za kawaida?
Njoo kijijini utatukuta. Utatukuta. Umesikia utatukuta. Umeelewa? Utatukuta. Kwanza na begi yangu nimesahau. Niachie,
Nazingua kabisa.
Ah, zaje vipi ah?
Ah, mama ndio umeyataka wewe na mwezio baba bwana.
Bora ameondoka tu.
Bora ameondoka wapi?
Kama ondoka unaona unafurahia kuondoka na wewe naye.
Na nyie
Unafurahia kuondoka mdogo au?
Hebu acheni kelele basi. Shida nini?
Mama wenyewe mna shida nyie hapa nyie.
Nyie mna shida hapa nyumbani.
Shida nini?
Sasa nyinyi nao sasa mje mkema tufunike.
Sasa mgeni kaja leo anaondoka leo leo, sasa ndio nini sasa? Nafisi ni atarudi.
Bana kapenda mwenyewe kuondoka, hebu
Mwacheni mume wangu ameshakuja.
Kapenda vipi nyie
tumeshampenda.
Mwacheni aende, mwacheni aende, mwacheni aende.
mshamkera nyie mabasi mnaisije na nyie nao nyie.
Anakuja leo na leo anajifanya yeye ana
Sababu wewe baba na wewe.
Baba huo sio wanaume baba, huo sio wanaume huo. Wewe
Acha
Mwacheni baba yenu afanye kazi.
unakaja unafua nguo.
Nyinyi mnazingua.
Afu kiasi mlikuwa mnamfundisha manguo nyie.
Nyinyi watoto nyinyi mtoto nyinyi hamjakuwa mkikuwa mtayaona.
Sasa hujakuwa mnafuaje nguo kati hapa yupo huyu?
Tungekuwa tujakuwa tunakaa kwako mpaka sasa hivi.
Nipo wapi mkaka atafuta baba atafuti chochote.
Hebu kwendeni huko bana. Nyinyi nao vipi bana?
Sio kwendeni, sisi tunaelekeza wote mnataka nyie.
Hebu kwenda huko bana. Niache na bwana na mke wangu bana.
Basi tunatoka zetu. Twende.
Baba utaishi mwenyewe hapa, sisi tunaondoka.
Sisi tunatoka
Na
Sawa, kwenda,
zetu bwana.
usikutume.
Nendeni bwana,
kwenda,
Na wewe
nendeni.
kwenda.
Wewe wewe kukunyanyua
utakuja
Kwendeni.
wewe.
wewe.
Sasa muondoke ni basi na nyinyi bana.
Kaa peke yako hapa.
Yaani mimi sijafurahia kabisa hichi kitendo ndugu yako alichokuja kutufanyia hapa.
Ulifanyaje ndugu yako aje huko? Wewe mwenyewe unajijua huku malio, afu unaleta ndugu.
Kwanza hatuna hata taarifa naye, alafu mtu anakuja analeta ugomvi hapa. Mimi sijafurahi kabisa. Cheki kulivyotokea mparangano hapa. Watoto sijui nini, yaani vurugu vurugu kwa nini?
Basi basi mke wangu, basi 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 basi.
Ah, mimi bana, mimi niko tayari.
Anaomba msamaha nini? Si ulikubaliana kwamba utafanya kazi za nyumbani mama akatafute.
Mke wangu. Naomba basi nisikilize chote chote basi mke wangu.
Mimi siko tayari.
Unajua mimi mzee mke wangu nakupenda.
Hapana.
Nitafanya kazi zote za ndani, nitafanya
Umeniuzi, umeniuzi, umeniuzi.
Msamehe, aoshe vile vyombo, msamehe.
basi basi mke wangu, nitafanya kazi zote ndani.
Yaani basi nimekusamehe.
Yaani na wewe bwana, yaani unapenda kununa jamani.
Nimekusamehe.
Basi.
नैना जो सांझ ख्वाब देखते थे, नैना बिछड़ के आज रो दिए हैं।